But also we have to understand that the accuser no longer has legal right. Hili na muhimu sana, ningawa nimeshalizungumzia kwamba huyu mshitaki hana legal right tena, no legal accusation from the devil. Maana mara nyingi sana unaweza ukaruhusu accusation zake ukaanza kuwa na maisha ya woga, ya hofu, unatetemeka unapokutana na mambo fulani katika maisha. Don't know who you are and the position God has brought you to. You are somewhere, you are in the spiritual world, you are somewhere with Jesus Christ, you are ruling with Jesus. And we have to understand this, that Jesus has given us that authority. Giving us authority, I want to show you something here very important. Sometimes kuna wakati watu tunapozungumzia mamlaka, huwa watu wengi hawaelewi kwamba mamlaka ni kitu ambacho unavyoendelea kukaa mbele za Bwana unapandishwa cheo. Tunafahamu kabisa kwamba kuna maaskari wana V, wana nyota, unapanda ngazi. Kwa hiyo katika mamlaka tulio nayo utaona kwamba wanafunzi wa Yesu, when they stayed with Jesus for some time, then he gave them authority over demons and all diseases. He didn't give them immediately. Walitakiwa wapate muda wa kukaa na Bwana. Kwa hiyo lazima mtu aelewe kwamba ukishampa Yesu maisha, kuna vitu vinaweza visifanyike vingine kwa sababu hujampa nafasi Yesu kukaa na yeye ili akuamini, akupe authority. Hakuna mtu anapewa tu authority haraka haraka ya kila kitu. Utakuona kwamba hata ni traffic nani atapitia training fulani. Paulo anasema nilipata nafasi ya kukaa miaka 14 hivi na hivi. Yesu alikaa vipindi mbalimbali mpaka kuwa declared this is my son and I'm pleased with him. Kwa hiyo kunahitajika watu wakae na Mungu vizuri, wapate muda na Mungu ili ifike mahali ambapo sasa wanapata ile authority. Na huwa anawaambia watu kwamba authority inapanda taratibu. Ni kweli, usichukulie moja kwa moja kama alivyoambiwa Petro na Paulo ambaye alimtafuta Mungu kwa karibu kwamba na wewe utakuwa na authority complete ioperate kama yeye. Kwa hiyo unachohitajika kwako ni kujiuliza, do I look like Apostle Paul? Is there any similarity with the Apostle Paul, Apostle Peter? Kuna similarities zozote ulizo nazo ambazo zinasababisha na wewe hicho alichoambiwa kiwe cha kwako? Kwa hiyo ni vitu kama hivi vya muhimu sana, kwa sababu unaweza ukashangaa, mbona mimi nikiomba vitu havifanyiki, yule akiomba vinafanyika. Kwa hiyo ni hili la muhimu sana kwamba tufahamu kwamba kama tulivyo na kiongozi huku kwetu, tuna kiongozi wa mtaa, wa kata, wa district level, regional level. Kwa hiyo unakuta kwamba unaanza kugundua kwamba na authority sasa ya vitu fulani. Ni muhimu sana kumuomba Mungu, na nimeweza kujifunza kitu miaka ya hapa juzi juzi. Nilikuwa nikipata if I dream, naweza kukuta nikiibiwa ile ndoto basi naisahau tu moja kwa moja. Lakini imefika mahali ambapo nikiona ndoto, mbona kama nilipata ndoto fulani nzuri alafu nimeibiwa, naamuru kwa jina la Yesu uliyeichukua rudisha sasa hivi. Unashangaa kap, ghafla unakumbuka, sababu shetani yuko tayari, akimwona malaika amekuletea kitu fulani, yuko pale anaiba, yuko pale anachukua. Funuo 12 mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Then I heard a loud voice saying in heaven, now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come. For the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down. So we find that the accuser of our brethren, the devil is the accuser. Yeye ni mshitaki. So whatever you commit to God, even when you go in the spiritual court, you know, when you pray to God, you go to a spiritual court in heaven. Unaenda kwenye mahakama. Sasa ile mahakama unapokuwa ukieleza shida zako na mahitaji yako, shetani naye anakuwa pembeni akiangalia umefeli wapi. What did you do against God? Because the devil knows heaven than anybody else in our lives. Anaijua mbingu vizuri, anajua principles za kujibiwa maombi, anajua kanuni zote jinsi ambavyo mtu anatakiwa, anajua mbinguni ni pazuri kiasi gani. Kwa hiyo ni rahisi kusema huyu hawezi kujibiwa kwa sababu huyu amefanya 1 2 3, na njia pekee itakayokusaidia hata kama umekosea ni kuomba rehema. That's why the mercy seat of God is very important in our life. Kwamba wakati mwingine shetani anachosema kuhusu wewe ni cha kweli. The only possibility for you to overcome that challenge ni wewe kuomba rehema. Unapoomba rehema, basi kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, basi Mungu anaweza kukusaidia kwa rehema. Nafikiri unaona hata mahakamani kwamba inapotokea sasa kwamba yule hakimu, huyu mtu ameeleza huyu mwanasheria na huyu, na ikaonekana wazi kabisa kwamba kweli una makosa, unatakiwa ufungwe, Still hakimu anaweza kufanya maamuzi kwamba kwa vile nimemwangalia huyu bwana anategemewa kwenye familia, ni mume ana watoto na mke ni mjamzito sasa hivi, kwa hii kesi hii naifanya hivi, nabadilisha iwe hivi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa Mungu wetu. The way unavyoenda ukajieleza vizuri kule, badala ya kudanganya, ukamweleza Mungu vizuri. Tatizo watu wengi wanasema nampenda Yesu wakati hakuna elements zozote of loving Jesus. We don't see any element of loving Jesus, because when you love Jesus, it's not about going to church, it's not about becoming a church goer, it is about living a Christian life at home. The way you live at home, in the church, wherever you are, you have to make sure that you meet the same standard of living. Sio kwa sababu hapa hawanijui nimeokoka, hapa hawanifahamu, so you have a double life. That is the problem we face in our lives. Na shetani ni mjanja, anaangalia maeneo ambayo wewe unafeli. Atakuvamia hayo, hata kuvamia kanisani. Anajua ukiwa kanisani unajitahidi kujitune to be somebody who love Jesus. So he will wait when you are at work, when you are at home, kwa sababu anajua kwenye maeneo yale una tabia ya ku lower down the standards of living in your Christian life. Kwa hiyo anasema, I heard a loud voice saying, now salvation and strength and kingdom of our God and the power of his Christ has come. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba tunamshitaki hapa duniani, na tunapotambua nafasi ya Kristo inatusaidia sana ku overcome these challenges.